Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuratibu utoaji wa chanjo ya Uviko 19 kupitia vituo vya kutolea huduma za afya ya umma na binafsi vilivyoidhinishwa hapa nchini. Zoezi la kutoa chanjo ya Uviko 19 ilizinduliwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi kufikia tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu, jumla ya dozi 1,008,400 chanjo za Uviko 19 zilikuwa zimesambazwa katika mikoa yote 26 na vituo zaidi ya 550 vya kutolea huduma za chanjo kwa Tanzania bara. Uzinduzi wa utoaji chanjo kwa wananchi katika mikoa yote umekamilika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu. Katika kufanikisha zoezi hili, utaratibu umewekwa kwa kila mlengwa kupatia chanjo bila usumbufu. Utaratibu huu ni pamoja na kuainisha vituo, kuweka mfumo wa kujisajili, kujaza fomu ya uhiari wa kupatiwa chanjo na kupewa kadi kwa ajili ya kumbukumbu baada ya kupatiwa chanjo. Aidha, utaratibu wa kufuatilia taarifa za maendeleo ya mteja baada ya kupokea chanjo unafanyika kwa utaratibu wa kawaida wa ufuatiliaji wa chanjo zote kupitia wakuu wa vituo vya kutolea huduma za afya, waganga wakuu wa halmashauri na waganga wakuu wa mikoa. Hivyo, wananchi wasisite kutoa taarifa zozote kwa wataalamu hawa. Tathmini ya zoezi la uchanjaji tangu lizinduliwe kwenye mikoa yote inaonyesha mwitikio mkubwa wa wananchi, ambapo rekodi ya makundi ya walengwa peke yake kufikia tarehe 7 mwezi wa 8 ilionyesha zaidi ya 164,500 walikuwa wameshajiandikisha kwa ajili ya kupatiwa chanjo wiki hii, huku wengine 105,745 wakiwa tayari wameshapatiwa chanjo kufikia tarehe hiyo. Serikali inachukua hii nafasi kuwapongeza sana wananchi na viongozi walengwa kwa mwitikio mkubwa wa kuchanja. Vile vile, serikali inaendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa vyeti kwa kukamilisha utaratibu wa kuhama kutoka kwenye mfumo wa vyeti vya makaratasi au vitabu na kwenda kwenye mfumo wa vyeti vya kidigitali, yani COVID-19 Vaccine Electronic Certificates. Hivyo, serikali inaomba kuhakikishia wananchi kuwa taarifa zote za usajili na vyeti kwa wale waliochanjwa zimeandikwa katika vitabu na baadaye taarifa hizo zitahamishiwa katika mfumo wa kielektroniki. Serikali inatoa tahadhari iwapo kuna watu watakaojaribu kujipatia vyeti vya chanjo kwa njia za udanganyifu kuwa watabainiwa na mfumo na kuchukuliwa hatua za kisheria. Ikumbukwe kuwa wizara inafahamu mfuatano wa namba zake na zimetolewa kituo gani. Hivyo ikitokea namba moja imejirudia, uchunguzi utaanzia kwa watoa huduma waliotoa namba hizo na wateja wenye vyeti vya namba hizo. Hivyo inatoa wito kwa watoa huduma ya chanjo na wapokea huduma za chanjo, kila mmoja kutimiza wajibu wake na kujiepusha na udanganyifu wowote. Kadi maalum za kielektroniki zinazoendelea kuandaliwa zitakuwa na vigezo vya kimataifa vya uthibitisho wa kupata chanjo, ambapo vigezo hivyo ni pamoja na kuwa na utambulisho wa siri, ambapo itajumuisha taarifa za mpokeaji chanjo, chanjo aliyopata, muda na mahali alipopata chanjo husika. Kadi hizi zitatolewa kwa watu wote waliochanja, hata wale ambao kwa sasa wamepewa cheti cha nakala ngumu, nao watafikiwa ili kupewa cheti kipya ambacho kitasomeka kwenye mfumo wa kielektroniki. Aidha, natoa maelezo kuwa kwa watoa huduma pasiwepo na sababu yoyote ya walengwa wa uchanjaji kukosa au kukataliwa huduma. Kama ni suala la vitambulisho, basi serikali za mitaa zitasaidia kuwatambulisha walengwa hawa, hasa wazee. Mwisho, wizara inaomba wananchi katika yale makundi yaliyoainishwa kupata chanjo kuendelea kujitokeza ili kuweza kutumia huduma hii, na vituo vyote vimeagizwa kuwa wazi hata siku za mwisho wa juma. Taarifa hii imetolewa na Profesa Abel N. Makubi, Katibu Mkuu, Wizara ya Afya. Na imesomwa kwako nami Justa Julius kutoka hapa Bona TV. Endelea kufuatilia Bona, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.